Gilly Bonny Online TV.
Chama cha ACT Wazalendo kimesema wanachama wao 18 wanaodaiwa kuchukuliwa na watu wasiojulikana wameanza kuachiliwa huru kwa staili ya kutupwa katika maeneo mbalimbali mjini Unguja. Mbali na hilo, kimeitaka serikali kuwaachia huru au kuwafikisha mahakamani naibu katibu mkuu wa chama hicho Nasor Ahmed Mazrui na wenzake wanaoshikiliwa na polisi kwa zaidi ya wiki mbili baada ya kukamatwa Oktoba 28 mjini Unguja. Kauli hiyo imetolewa na naibu katibu wa haki za binadamu na makundi maalum ya ACT Wazalendo Pavu Juma Abdalla wakati akizungumza na waandishi wa habari makao makuu ya ofisi za chama hicho Vuga Unguja. Katika maelezo yake, Pavu anadai wanachama wao walichukuliwa kwa nyakati tofauti kuanzia mwishoni mwa mwezi uliopita, wameanza kupatikana juzi katika maeneo mbalimbali ya mji wa Unguja wakiwa wametupwa, huku wengi wao hali zao zikiwa mbaya kutokana na majeraha. Baadhi hali zao ni nzuri, lakini wale waliokuwa na hali mbaya tumewapeleka hospitali kwa ajili ya matibabu. Wanachama hao walitupwa maeneo ya Kidele, Makunduchi na Kitope. Alhamis saa 10 jioni ndio walianza kutupwa kwenye mapori na barabarani. Uzuri wenyewe wanafahamika, ndio maana ilikuwa rahisi kupata msaada na wapita njia, anasema Pavu. Katika mkutano huo, Pavu aliwataja waliokotwa kuwa ni Suleimani Ahmed Suleimani, mkazi wa Mahonda, Ashrafu Hafidh Juma Mwinyi, Muhammad Saidi, Saif Harubu Amur, Muhammad Saudi na Amir Saud, wote wanaishi eneo la Kiduni. Wengine ni Muhammad Saidi Amur Rahaleo, Hamisi Hassan Vuai na Ali Naimu Ali wa Makunduchi na Hoda Hamisi Haji Ali Mati Wadi, Mcha Hassani Ajem, Ziadi Makame Salum, Fom Shombe Kombo, Ambali Ali Mcha na Hassan Haji Fatawe Paje. Hatutalinyamazia swala hili, tutawaambia Wazanzibari wenzetu na Watanzania wenzetu na jumuiya ya kimataifa. Tunataka tume huru ya uchaguzi, tunataka tume ya kuchunguza matukio yote ya ukiukwaji wa haki za binadamu. Polisi ichukue hatua za kisheria kwa wale wote waliohusika kuwachukua wanachama hawa kisha kuwatupa katika maeneo mbalimbali, anasema Pavu. Kuhusu Mazrui na Ayubu Bakar waliokamatwa na polisi tangu Oktoba 28 mjini Unguja wakidaiwa kukutwa na vifaa vya kuingilia mfumo wa uchaguzi mkuu, mwanasheria wa chama hicho Omar Saidi Shaban alisema walipeleka ombi la kuitaka Mahakama Kuu ya Zanzibar kutoa amri kwa polisi kuwaachia au kuwapeleka mahakamani kwa makosa wanayotuhumiwa. Kwa mujibu wa Shaban, walitaka mahakama kuwaita kamishna wa polisi wa Zanzibar na naibu mkurugenzi wa makosa ya jinai kufika mbele ya mahakama kueleza kuhusu kushikiliwa kwa Mazrui na wenzake bila kufika katika chombo hicho cha kutoa maamuzi. Licha wito huo wa mahakama hawakuweza kutokea, badala yake walitokea wanasheria wao na polisi na wale wa serikali na waeleze sababu ya kujibu viapo, lakini waliomba kupewa muda wa kujibu kwa maandishi. Baada ya majadiliano ya pande mbili, mahakama imetoa amri wajibu viapo Novemba 17 na ombi litasikilizwa Novemba 18 kisha kutolewa uamuzi. Wakati hayo yanajiri huko Zanzibar, katika mkoa wa Mjini Magharibi, kamanda wa polisi wa mkoa ule anaitwa Awadhi Juma amezima tetesi zilizokuwa zikienea kwamba kuna kijana mmoja mwenyekiti wa ACT Wazalendo ambaye aliuawa kikatili. Huyu hapa kamanda Awadhi Juma akitolea ufafanuzi na kutoa onyo kali kwa wale wote wanaendelea kusambaza taarifa za uongo zenye viashiria vya uvunjifu wa amani ama kuleta sintofahamu katika jamii.
Kwa hiyo wakati wakiwa njiani, hawa askari pamoja na hao maofisa wa misitu, mara likatokea kundi la vijana wakiongozwa na huyo Said Salum Soleimani, wakiwa na mapanga, visu, marungu, fimbo pamoja na mawe, na kundi hilo likawa limezuia njia, kwa maana ya kwamba kuwataka wale askari pamoja na hao maafisa wa misitu kuachia hilo au huo mkokoteni wao wasiondoke nao.
Kwa hiyo katika rabsha hiyo ya wale watu kurusha mawe na kutaka kwamba ile gari isiondoke, na ikatokea sasa ile gari ambayo kwa wamepanda hawa askari pamoja na wale maafisa wa misitu ikavunjwa kioo cha nyuma cha upande wa kushoto, na hali sasa ikawa imeonyesha kwamba kuna dalili za kutokea uvunjifu mkubwa wa amani, na wale wakaona sasa wako katika hatari ya usalama wa maisha yao wale askari pamoja na wale maafisa wa misitu. Kwa hiyo wale askari wa SMZ iliwalazimu waweze kufyatua risasi, ambapo risasi hiyo baada ya kufyatuliwa ilimpata sehemu ya kifua huyu kijana Saidi Salum Suleimani, na baada ya kupigwa na risasi hiyo alidondoka chini na kupoteza maisha yake. Baada ya tukio hilo kutokea hapo, wale askari pamoja na wale maafisa ilibidi waondoke mara moja kwenye eneo hilo kuelekea kwenye ofisi zao, na ule mkokoteni wakawa wameuacha hapo kwa sababu hali ilionekana sasa usalama wao uko hatarini. Kwa hiyo wale wakaondoka zao, na baada ya hapo wananchi waliokuwa wamejitokeza waliweza kumchukua huyo marehemu sasa na kupakia kwenye waliomba msaada wa gari ambayo ilikuwepo katika maeneo hayo, wakachukua mwili huo na kwenda nao mpaka kituo cha polisi Ng'ambo na kuripoti tukio hilo. Baada ya kufika hapo polisi, ilibidi polisi waweze kuchukua mwili huo na kupeleka moja kwa moja katika hospitali ya Mnazi Mmoja kwa ajili ya uchunguzi wa kidaktari, ambapo madaktari waliweza kuthibitisha kwamba kijana huyo tayari alishafariki, na wao wakaendelea na taratibu zao za kiuchunguzi. Na baada ya utaratibu wa kiuchunguzi, basi mwili huo uliweza kukabidhiwa kwa ndugu na jamaa za marehemu, ambapo mazishi yameweza kufanyika siku ya leo asubuhi. Sasa katika kufuatia tukio hilo, ya jeshi la polisi mkoa Mjini Magharibi tumewakamata watu 7 kwa ajili ya mahojiano, na kati yao 7, 4 ni askari wa vikosi vya SMZ na 3 ni maafisa wa idara ya misitu. Ya majina yao kwa sasa tunayahifadhi kwa ajili ya taratibu za kiupelelezi ambazo tunaendelea nazo, na kwamba mara baada ya upelelezi utakapokamilika basi tutakuja kuweza kuyaweka bayana. Aidha, katika tukio hilo kumekuwepo na taarifa za kizushi na upotoshaji ambazo zinasambazwa kwenye mitandao ya kijamii, hasa zikihusisha tukio hilo na masuala ya kisiasa. Kuna baadhi ya mitandao ya kijamii yanasema huyo aliyopigwa risasi ni mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo, sijui wa tawi la Mwembe Makumbi, na wengine wanazungumza wanavyojua. Mimi niseme tu kwamba tukio hilo halina uhusiano wowote na masuala ya kisiasa, na wala huyo aliyepigwa aliyepigwa hiyo risasi ya mpaka sasa hivi jeshi la polisi hatujapata kufahamu kwamba ni mfuasi wa chama gani, kwa sababu hata jamaa zake tumehojiana nao, hatuna ya taarifa zote za kuonyesha huyu ni mfuasi wa chama chochote cha kisiasa. Kwa hiyo hizo ni taarifa za kizushi na tunaomba wananchi waweze kuzipuuza, na wanaofanya hivyo nafikiri wanafanya kwa maslahi yao binafsi na aidha kutaka kupotosha umma. Na sisi jeshi la polisi mkoa Mjini Magharibi tunaomba wananchi wazipuuze taarifa hizo, lakini pia nitumie fursa hiyo kutoa onyo kali kwa wale wanaosambaza hizi taarifa za uzushi na hatutasita kuwachukulia hatua zinazostahili kwa mujibu wa sheria ya mitandao. Lakini pia naomba tu kwamba tueleze wananchi kwamba sasa hivi uchaguzi ulishakwisha. Takribani wiki moja au wiki mbili zilizopita mambo ya uchaguzi yameshamalizika, na kilichopo sasa ni wananchi wajikite katika kufanya kazi za kujiletea maendeleo na kuachana na mambo ambayo yanaweza yakasababisha kutokea kwa uvunjifu wa amani na mambo mengine yasiyofaa.
Kwa hiyo niliona tuliweke hilo wazi ili wananchi waweze kufahamu na kuelewa bayana ukweli na uhalisia wa tukio hili jinsi ambavyo limetokea, tofauti na ambavyo ya kumekuwa na taharuki hiyo. Kwa hiyo hiyo ndo taarifa ambayo tumeona tuitoe kwa umma kuweza kupambanua na kueleza ni nini ambacho kimetokea. Na gari hilo ambalo waliokuwa nalo hao maafisa wa misitu pamoja na wale askari waliovunjwa kioo lipo hapo chini, nitaenda kuwaonyesha kwa ajili ya nyinyi muweze kupata kuliona. Kwa hiyo hiyo ndo taarifa inayohusiana na jambo hilo, na ninawashukuru sana kwa kunisikiliza.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.